Yes.
Au changia jeo. Oya, tumerudi jengoni pia time hapa kupiga story na wale wageni ambao wameweza kufika time hapa, so ni time ya kuwafahamu ni kina nani, stuff like that.
Changia jero.
Tuanze kule, right?
Ladies first.
Oh, we got a lady in here.
Tuanze na dada.
Oh yeah, oh yeah. Let's do that, let's do that.
Yeah. Ah.
Naitwa New Gold.
New gold.
Yeah.
Yani dhahabu mpya.
Yeah.
Haiwezagi kawa ya zamani, itakuwa ni mpya tu, okay?
New gold lakini amevaa silver. Inakuwaje?
Au ndo just the name, the name.
Au ni just a name?
Jina tu hilo.
Kweli?
Nice.
Yeah.
Okay.
Humu ndani kuna kama black and white ametawala nini bro?
I know, right?
Kwa inabidi ufuate wewe. Yes.
Bwana, mimi naitwa Star Vista.
Hmm?
Naitwa Star Vista.
Star V?
Star Vista.
Star V star.
Yes.
Yaani kuna V katikati.
Yeah, kuna vika.
Yaani nyota.
Star alafu V alafu kuna star.
Yes.
Nyota V nyota, sio?
Ndio.
Alright, great stuff. Mike, you keep close. Hapa.
Tukimalizia hapa.
Naitwa Chipiz.
Hmm?
Naitwa Chipiz.
TPs.
Yeah.
Okay. We got a full team in the house, bro.
Kama Chinbiz hivi, yani Chipiz, Chinbiz.
Yeah, vile vile, yani mule mule.
Mpata picha una show moja Chipiz na Ching Biz.
Afu Mike, unajua speakers zikaa vizuri, unasema nimekuja Chinbiz.
Zinazijakaa vizuri. Tuko na Ching Biz, wote hapo anapata Chipiz.
Watu wa. Afu sio hivyo, DJ anapandisha kababae. Ih, afu anapanda huyu.
Alafu Chipiz. Au anapata Chipiz hapo tu anagonga ngoma ya Ching Biz. Au kapata Ching Biz, anagonga
Ndio hivyo.
Anaja
Anapanda
Chipiz.
Chipiz.
wao utarushiwa mawe.
Safi, limeenda hilo. Okay, wewe ni msanii. Aina gani ya muziki unafanya?
Nafanya raga dance, nafanya bongo flava, nafanya zote zote.
Hauwezi ukawa unafanya vitu zote, lazima kuna moja ambayo umeishikilia hiyo unasema hii ndo zaidi.
Bongo flava ndo zaidi.
Bongo Flava ndo zaidi.
Yeah.
Na una muda gani kwenye game la Bongo Flava?
Miaka kama 6 hivi.
6.
Yeah.
Ni nini ambacho umejifunza toka umeanza kuwa kwenye game mpaka sasa hivi ndani ya miaka 6?
Nimejifunza vitu vingi, pia kukatishwa tamaa. Yeah.
Kwa ina maana miaka 6 tunakuhitaji. Ni artist, ni upcoming, ni
Yeah.
Legend.
legend, ni nani?
Mi artist.
Artist. For 6 years, yeah, you deserve to be an artist, yo.
Hivyo wewe kama mwanadada anayefanya Bongo Flava, ni kero ipi inakuwa inakukumba mara kwa mara?
Kero kama vile sometimes,
Either kwenye show, ukiwa labda studio ama ukiwa kwenye media.
yeah, sometimes mwanamke kupeleka kazi sometimes inakuwa ngumu mtu mpaka akutongoze.
Kwa hiyo kazi bila kutongoza ziendi.
Hivi ni ngoja niulize swali. Naomba niulize swali. I wanna know. Kwa nini wanawake wote ambao wanapelekaga kazi zao media wote wanatongozwa wote?
Sio wote, lakini asilimia kubwa ni sana hivi inatokea kitu kama
Sio wote. Wewe ushawahi
Kwa
hicho.
kutongozwa? I wanna know, I wanna know. Yeah.
Hamna, sio.
Ah, wewe hujawahi.
Yeah.
hujawahi ngoja kwanza, hujawahi kutongozwa kwenye kazi ama hujawahi kutongozwa kabisa?
Kwa hiyo sio changamoto hiyo.
Yeah. Kutongozwa mimi lazima nitongozwe
Kwa siku labda unatongozwa mara ngapi?
kwa siku.
Uko mjini umetembea tembea, ni magari mangapi yanasimama?
Yeah, sitongozwi, sitongozwi, sitongozwi.
Dada, utongozwi?
Tutakuwa tunaanza kwa simu.
Ina
Nami.
kutokutongozwa na kufanya ujisikiaje, vibaya au vizuri?
Najisikia vizuri sana.
Haiwezekani.
Kweli.
Wewe.
Sure, nakwambia najisikia vizuri.
Tatizo lako wewe Vanilla wewe, nahisi unahesabu.
Yes.
1 2 3 4 5 6. Ah.
Tena nisipotongozwa.
Mbona leo kama wamepungua hivi?
Yes, mimi nisipotongozwa I'm like what happened?
Ah.
Narudi kwenye kioo I'm like au si hii nguo nilivaa sitaka nivae tena.
Ah.
Na mimi nikatafuta nguo zingine za kuvaa.
Sherati. Mwanangu, okay. Hii ni ngoma yako, right? Na umefanya, umeenda studio, umerecord, na ni nini ambacho unajivunia zaidi kama artist?
Kitu kikubwa ambacho najivunia ni kwamba nimeweza kutengeneza kitu ambacho yani I'm feel yani from my heart. Kitu ambacho nimekitengeneza ni kwamba ni idea ambayo nimefikiria mwenyewe na nilikuwa nimeplani kwamba natengeneza mziki wa design fulani ambao utakuwa tofauti na wasanii wengine.
Ndio huu hapa huu.
Ya ndio huu hapa ambao nimeufanya mimi.
Ndio tusikilize tofauti na wasanii wengine.
Yeah, uko tofauti na wasanii wengine.
Are you sure 100% bro?
Yeah, nipo sure.
Umeimba kuhusu nini?
Okay, great.
Nimehusu kuhusu mapenzi.
Yeah, kitu ambacho ni kile kile ambacho yeah, au labda babangu akiamka asubuhi anafanyaga nini, ama maisha yangu ya shule.
Nikaua mauaji labda ya huko Syria nini? Yeah, Wewe huyo nyimbo yako mpya au?
Yeah, nilidhani tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo wasanii wengi wanaimba mapenzi, unajua eh?
Ndio.
Sasa utofauti wako unakuwa ni upi? Maana at last unamwimbia dem, either labda unampenda ama umeumizwa, umefanya hiki. Utofauti wako unakuwa uko wapi?
Yeah, utofauti upo kwenye content ambayo ipo kwenye nyimbo.
Content ni mapenzi. Sasa yes.
Content ni mapenzi, sawa. Kitu kinachokuja kutofautisha ni style ambayo nimeitumia katika kuimba.
Kwa kitu ni kile kile.
Yaani Ujue wasanii wa siku hizi kuna ile hali fulani hivi ya kuigana, yani mtu anataka aimbe kama fulani ili naye atoke, lakini
Don't spoil the juiciness. We wait, we watch it, si ndio? Chipiz, mambo
Okay.
Yeah, brother.
vipi?
Poa, mambo ni aje?
Shwari. Ni kipi ambacho unakijali zaidi?
Uko poa?
Muonekano au kazi yako?
Vyote vyote. Kwa sababu vina matter.
Vyote vyote. Kwa nini una base vyote?
Napenda kufanya kitu kizuri cha kiubunifu, napenda kuonekana, napenda kuwa na muonekano mzuri kwenye kazi.
Kwa mtu anayekutazama leo angependa pia kujua ni mziki wa aina gani ambao unafanya?
Fanya hip hop R&B.
Hip hop, R&B.
Yeah.
Inspired by?
Me.
Okay.
Unajiinspire mwenyewe?
Yeah.
Inakuwaje?
Kuhusu kwenye masuala ya mavazi au kuhusu kwenye masuala ya project.
Zote.
Nashukuru.
Unawezaje kujiinspire mwenyewe? Yaani unajivutia mwenyewe kufanya kazi zako.
Nje. Najiamini na kazi ambazo naifanya.
Ina maana watu ambao wanakuwa inspired na watu wengine ni kwamba hawajiamini
Uwezo pia
uwezo wa kufanyaje?
wa kumudu gharama na uwezo wako mwenyewe na kuamini uwezo wako.
Sema nimegundua kitu.
Unaelewa, umeelewa swali letu kweli? Unajua maana ya kuinspire?
Kuinspire. Ni yani tuseme naweza nikasema ni kujifuatilia.
I like that.
Yeah.
So he inspires himself. Brother sings in the mirror and inspires himself.
Yeah.
Kwa nini wasanii wote wa R&B wakiwa wanaongea huwa wanarusha sana mikono? Ili nitawaachia mashabiki mnijibie. Yes.
R&B.
You know. I'm so washazoea sasa, unajua. Ushakumwona Ben Pol anaimba. Ai, acha hii kabisa. Oi, tufungue sasa hivi tuondoke na mchongo wetu right now kabla tujaendelea na mbisha zingine zote hapa town. Easy.
Welcome back in the building, guys. Na nitakwambia 4 ways, yani njia nne za wewe ambao unaweza kufanya muziki ukawa kama maisha yako. In what sense? Ni kwamba aina ya muziki, the way unavyousikiliza, kuwa kuna njia nyingi. Mfano, unaweza ka play music, unaweza ka pause muziki, unaweza ka stop muziki, pia unaweza ka repeat kwenye muziki. Sasa how are you going to make that katika maisha yako ya kila siku? Cha kwanza lazima uplay good moments, mambo mazuri tu katika maisha yako, fanya iwe na play all the time. Kama ni good mood, good motivation, good nini, yani good vibes na kuwa unaziplay masaa 24. Alafu cha pili ni kwamba fanya ku pause memories. Unajua memories mbaya sometimes you just need to pause them, eh? Ama kama ni nzuri pia zipause, zikae tu hapo like ziwe stuck, haziendi popote pale. Sawa. Alafu kingine ni kwamba fanya ku stop maumivu. Fanya kustop watu wanaokurudisha nyuma, fanya kustop vitu vibaya, fanya kustop vitu ambavyo vinakufanya hausogei mbele, fanya kustop vitu ambavyo havikufanyi uwe a better person kila siku. So that's how you put music katika maisha yako. Alafu cha mwisho pia, repeat happiness. Furaha ndo kitu kikubwa katika maisha yetu ya kila siku. So fanya kurepeat vitu ambavyo vinakufanya unakuwa happy. Kama ni mtu, then kuwa karibu naye. Kama ni familia, kuwa karibu na familia yako. Kama ni kazi yako, then fanya kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu hiyo ndio sehemu inayokupa furaha yako. Kama pia ni muziki, do what makes you happy. Then repeat. Yani kwenye repeat kila siku. Na kwenye music repeat one ama repeat all. Fanya hivyo. Yani any of the two, make yourself happy. So that's it, guys. Something simple and not even a big deal. Sitawaambia kwamba oh, nitaimba mapenzi ili ni ufanye katika maisha yako. Fanya hivyo tu, simple life ambayo your things are going to be perfect. So nifungie safe, tunakwenda short break, alafu tukirudi of course tutaendelea na our best interviews ever.
Nga nga nga, au sio? Okay, nice video by the way. Video iko poa sana. Audio pia fresh, you know what I mean? You know what I mean? That's a big step. Unajisikiaje unapopiga hatua kama hiyo hapo na production kila kitu inaenda poa?
Najisikia fresh sana.
Nah, it's all good, it's all good.
Yeah.
My brother.
Yeah, brother.
Yeah. Ngoma yetu inaitwaje?
It was same same.
Same same. Huku Nganga, afu tumekwenda tunaingia same same, stuff like that.
Yeah. Same same.
Production, nani kafanya audio?
Audio nimefanya na Tony Drizzy pale kwa Mr. T Touch.
Aha. Na video
Video nimefanya kwa Eddie.
kwa Eddie.
Yeah.
Alright. Oi, oi, press play man, same same.
Reporting. Fizz is back. Here's a
Some summer's track. Big things. Jina la kuheshimiwa. Yo, let's go. Yo, master kama daddy, gangster kama badi, 26 kama tozi, blue kama biz, sister do you so love me? Chaisa iyo blouse bila tizi with the flow. Sani upate show, pamba wena do, kiboko tuna score. Gonga kwanza menu ili upate choo.
I told you, yeah, I thought I told you that.
We make this thing poppin'. We make this thing ballin'. We make this thing poppin'.
Make this thing pop, man. Man.
This thing ballin'.
Kwa nini Baisa? Kwa nini sio msanii mwingine yoyote nini?
Baisa namkubali kutokana na uwezo wake.
Really?
Yeah.
Na
Ulimpataje?
Connection tu. Na pia ni rafiki yangu.
Nani alikuconnect? Ah, brother.
Brother. Yeah.
Kwa nini umefanya collab?
Okay.
Kwa nini haikuwa track yako peke yako mwanzo mwisho?
Nimependa kufanya collab.
Ulipenda, right?
Yeah.
Nice. Mwanangu, production kafanya nani? Video.
Video kafanya Sabisami.
Sabi Sabi.
Sabisami.
Sabi Sami.
Yes.
Audio.
Audio wafanya maproducer wawili, MCP katengeneza beat, alafu Tin Number kamalizia kila kitu.
Okay, umemshirikisha nani?
Hayo ngoma nimefanya mwenyewe pekee mwanzo mwisho.
Mwenyewe mwanzo mwisho. This is the first track for today. So, press play.
Solo artist. Yeah. Welcome back in the building, guys. Na sasa hivi ni time ya CHEMBA, right? Na unatamani wasanii waimbe nini mbali na masuala ya mapenzi na vitu kama hivyo?
True that. Kwanza mimi nataka kujua kwa nini tumefanya na producers wawili? Kwa nini kaanza huyu afu kamalizia huyu?
Hayo inatokana na maamuzi yangu mwenyewe.
Uliona kwamba mmoja hafai au kuna mwingine ulimwona anajua zaidi?
Of course pia mazingira yalichangia kwa sababu the first producer kukutana naye alinitengeneza beat, alafu then yeye akawa hana time ya kumalizia kila kitu, ikabidi nimface mtu mwingine.
Ah, okay. So ikabidi tuhamishe data nini tumpe huyu mwana pia malizia.
Yes, ndio.
Hai, cool.
So mbali na mapenzi, unadhani wasanii wanatakiwa waimbe kitu gani kingine?
Mbali na mapenzi, wasanii wanatakiwa waimbe nyimbo za kuelimisha jamii.
Kama elimu gani ungependa kuitoa kwa jamii?
Yeah. Of course sasa hivi kuna kitu kimoja, sasa hivi kuna magonjwa. Afu then unajua msanii akiimba kitu cha kuelimisha jamii katika jamii, yaani kwa msanii yoyote, kwa sababu yeye ndo anatazamwa na hadhira, inakuwa simple sana kwa wadau ambao wanakuwa wanamtazama kuchange fikra zao.
Okay. Sawa.
Great stuff.
Dada.
Eh?
Swali hilo hilo. Kwa nini unadhani wasanii wanaweza kuimba kitu gani kingine mbali na mapenzi?
Kuna maisha magumu, kuna njaa,
Kwa hiyo tuanze kuimba njaa. I like that.
maisha magumu.
Imagine trap of mtu anaimba njaa. Mimi na njaa, yeah. Prr. Mimi na njaa.
Nimekula ugali nimeshiba, kila napoona makande njaa bado inazidi uma.
Hey. Natamani chipsi.
Ha, mimi nataka hizo chips, ha. Hata kama vipi, ha.
Hey, yuko wapi Mpemba? Ha, niweke kachumbari.
Weka mishikaki kachumbari kwa mbali nani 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 nani.
Hey. Hey.
Ha.
Kachumbari. Kachumbari. Hey, kachumbari. Hapo kwako.
Mimi nadhani waelimishe jamii. Kuna vitu kibao vya msingi ambavyo vina maana.
Sasa tunavyoongea hapa mkienda pia mfanye hivyo, sio tunaongea hapa
Exactly. Sio mnajishauri nyewe wenyewe
Na
maoni hapo.
alafu
pia kupati, unaweza kuimba swala la kupati.
tayari ushaimba kupati hapo.
Nataka hivi tena kupati.
Kasha tuna pop mabao mengine.
True that.
Tiba kwako.
Oi. Mimi nahisi ukiachana na mapenzi pia kuna ile upande wa pili wa shilingi. Yaani kwamba maisha yani, unajua? Kuna ugumu wa maisha, pia kuna uzuri wa maisha, pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinatendeka maisha. Kwenye maisha, yeah. Kama hivyo wanangu hapa na you know stuff like that.
Exactly. Very unique. Yeah. Mimi nahisi watu wangeweza kuimba kuhusu pesa, man. Yeah. Wanasemaga mapenzi ndio kila kitu duniani, but again, pesa pia ni kila kitu duniani. Hata the reason why mnaachika, the reason why tunapendwa ni kwa sababu ya pesa.
Tutajadili hiyo wiki ijayo.
So mimi naona pesa. Money, money.
Tutajadili hiyo. Inawezekana ikawa topic. Nice. Kwa kumalizia tu, watu wakitaka kucheki wapi Instagram na nini na mibisha zote hizi.
Wiki ijayo.
Yeah. Kwa upande Instagram natumia Stavista TE.
Stavista TE.
Stavista TE.
I like that, right?
Yes.
Bro did it.
Facebook, nani New Gold, Instagram New Gold.
Wow. New gold is the ish.
Kwa kumalizia hapa? I know, right?
Instagram natumia @PeaceJohn, Facebook natumia hiyo hiyo @PeaceJohn.
Nice.
Mmetisha sana wanangu, mimi nahisi ngoma zimefika mahala pake, pia fans wamepata nafasi ya kuziona. Zile shukrani zetu za mwisho mwisho. Unampa shukrani nani? Yaani shout outs na nini na vitu kama hizo.
Shukrani na kwanza kabisa nampa mamangu na maproducer wanaosaidia, madirector.
True that, true that. Wametisha huku.
Shukrani zangu kwanza ziende kwa wadau wa EastAfricaTV.
Yes.
Real stuff.
Then wote walionipa sapoti katika kazi yangu hii ya muziki.
Nice bro.
Kwanza kabisa kumshukuru Mungu, familia na nyie pia na wote.
True that, true that.
God bless us.
Umetisha.
Okay.
Oi, sisi tunasema shukrani sana sana zile kwa Vodacom kwa sababu kifurushi cha Pindua Pindua ndio kifurushi pekee ambacho kinakuwezesha wewe kupindua pesa zako kuzifanya ziwe units ili uweze kuenjoy kwa kufanya chochote unachotaka bila pasipokuwa na bugdha ya kununua kifurushi kingine. Inamaanisha nyota 149 nyota 01 reli. Nenda na wewe kajiunge. Chagua namba 6 tutaikuta pale Pindua Pindua ili uweze kuenjoy Facebook bure, WhatsApp bure na message za kawaida bure. Sisi tuna sign out au? Tuna nyingine?
Yeah. Tutakutana kesho Jumanne.
Tutane tena kesho Crazy Tuesday. Usiwafanisha wanangu na wanao.
Never.
Easy.